Uambie moyo wako tulia kwa Bwana. Uambie moyo wako tulia kwa Bwana. Uambie moyo wako, moyo wangu tulia kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Amina. Mungu awabariki wote ambao mmesimama kwenye zamu wiki iliyoisha kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, na leo ni Jumapili. Kuna baadhi ya watu tulisema Jumapili uko huru, unaweza kuchukua zamu au ukapumzika kwa ajili ya kuanza zamu kuanzia kesho. Tunaendelea na maombi yetu yale ya masaa 12, lakini tunaendelea na maombi yetu ya kila siku ya saa 12 jioni. Haleluya! Nambariki sana Mungu kwa ajili ya mama wa Kigoma. Unanifahamu? Hata sura uifahamu? Hujawahi kuiona? Tokea Kigoma sehemu gani? Kasulu mjini. Barikiwe mama yangu. Amina. Nifikiri umetokea Kigoma mjini. Umefanana na mama mmoja anaitwa Mama Eliza, yuko pale airport. Barikiwe. Haleluya. Basi tuchukue zamu haraka haraka, wale wa Jumatatu watu wawili. Amina, barikiwe. Jumanne watu wawili. Jumanne nipate watu wawili masaa 12. Haraka haraka tuondoke, lakini bila kusahau jioni hatutakuwa hapa. Jioni tuna ibada, tutaenda center. Nafikiri tutaelekea pale Phantom. Amen. Jioni tutaelekea Phantom. Kwa hiyo sichelewi sana hapa, ili watu tukajiandae kwa ajili ya kwenda Phantom pale saa 10. Amen. Kwa ujiandae, wewe ni muhusika. Haya, Jumanne sijapata watu wawili Jumanne. Amina, barikiwe. Bado mmoja Jumanne, barikiwe. Haya, Jumatano watu wawili. Asante, asante. Wamekuwa watatu, ngoja niendelee. Wamekuwa wanne, ngoja niendelee nione. Haya, hiyo ni Jumatano. Alhamisi, asante, ubarikiwe. Alhamisi, amina, ubarikiwe. Haya, Alhamisi, Ijumaa ni kanisa zima, na Jumamosi, asante, asante. Haya, Jumamosi imepata watu watatu, mbarikiwe. Tunarudi Jumatatu, nani anaongezeka Jumatatu? Kuna wale ambao hawajanyosha. Mimi Danieli na Dani na Isaki na mtumishi Juri hatujanyosha, na nani mwingine? Na wageni mnaruhusiwa, ni maombi ya masaa 12 unafunga bila kula, alafu saa 12 unakuja hapa. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea na maombi yetu ya kila siku ya saa 12 mpaka saa 1 jioni baada ya kazi. Amina. Tumeweka utaratibu huo ili angalau kwa siku tumtaje tu Yesu itutoshe kwenye maisha yetu. Amina, amina. Aya, wanaongezeka Jumatatu, wanaongezeka Jumanne. Kuna ambao sijaona mikono yao. Mama Amosi, sijaona mkono wako. Haya, wewe Jumatano. Ah, Jumatano umekuwa wengi. Nataka Jumatatu na Jumanne. Mtumishi Dani, sijaona mkono wako. Jumanne. Mtumishi Dani anasema Jumanne. Mtumishi Isaac Jumatatu. Jumatano, Jumatano ni wengi. Nataka Jumatatu. Mtumishi Juli. Jumangapi? Mtumishi Juli anasema Jumamosi. Basi wewe juu mtumishi Juli na mtumishi Isaac, ngoja nitawatafutia siku. Ngoja niendelee kwanza. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa wageni, karibuni. Kwa niaba ya mchungaji na kanisa zima tunawakaribisha sana wageni wetu, tunawapenda, tumependa uwepo wenu.
Mungu awabariki sana wote wote mliotoka Kigoma mkahamia huku. Mungu amekupa neema mama, mshike tu Yesu, yaani uandamane na Yesu aliyekuponya, aliyekutendea yote mpaka umefika umri huo. Ni vizuri usimuache, umwandame kikamilifu. Tunahitaji wale wazee ambao watakuja kusimulia matendo makuu ya Yesu. Amen. Unajua ukizeeka kuna mawili, watu wakakukimbia au wakakukimbilia. Maana kwenye uzee kuna mambo mengi. Yaani unaweza ukawa sio mchawi ila wakasema ni mchawi maana umezeeka. Haleluya. Kwa ni vizuri ukawa na Yesu ili akupe kibali kwa watu wakukimbilie. Amen. Hiyo ukizeeka tu watu wakiona tu bibi bibi au kababu babu kanapita, swali la kwanza, hivi hata sio kachawi kweli? Maana wanahisi ni wachawi tu ndio wanazeeka. Basi tuone na walioko ndani ya Yesu wakifanyaje? Wakizeeka. Haleluya. Haleluya. Tamani kuzeeka na Yesu. Tamani umshike Yesu kuanzia ujana mpaka unazeeka. Haleluya. Nafikiri ni vizuri sana tuendelee kuombea mkutano wetu. Utakuwa mkubwa sana, utakuwa wa ajabu mno. Matendo makuu ya Mungu yataonekana huko. Nakwambia hivi, Mwanza imeshapata taarifa kwamba tunaenda. Amina. Mwanza imeshapata taarifa kwamba tunaenda. Na mimi niseme tu kidogo, mzee wa kanisa alisema kwamba watakaojaliwa. Jamani, hii safari ni yetu wote. Ndio maana tunaomba Mungu kusiwe na udhuru, yaani usiumwe. Amen. Usipate janga ambalo litakuzuia. Jipange kisawasawa, jitahidi, jikusanye, uhakikishe Mwanza haukosi. Amen. Kwa hiyo nafikiri wangekuwa wanasema Mwanza wanagawa hela, ungeacha kweli? Kwamba labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pale Mwanza tarehe 28 mpaka tarehe ngapi, tarehe 5 atakuwa akigawa mitaji pale, ungekosa? Maana yake watu wangewahi wiki moja kabla, wangekuwa Mwanza kwa ajili ya kuwahi nafasi za mbele. Kwa kwenye ulimwengu wa roho tamani uwahi kabla wiki moja. Ndio maana tulisema wiki ya mwisho tutakuwa na semina elekezi kwa ajili ya kujiandaa na mkutano wa Mwanza. Haleluya. Natamani sana hata miongoni mwa wageni na dadangu ambaye umetoka, afu nakuona kama mwana praise wewe. Sio mwana praise wewe. Yaani umeshakuwa mshirika wetu tayari. Yaani sisi tunayemwabudu hapa ni Yesu ambaye na kule Mongoro ulikuwa unamwabudu huyo huyo. Kwa tukikuona unakuja kwenye njia ni vizuri tukaandamana. Amen. Kwa usiogope ukiwa nasi hapa, maana hata Mongoro huko tunakuja kumhubiri Yesu kwa kishindo sana. Haleluya. Tuna mpango wa kupita Kahama yote kuanzia Kagongwa mpaka wapi? Manzese. Senta yoyote Kagongwa mpaka Manzese, senta yoyote huku Dodoma, sijui wapi kule mbele. Tunataka tupite kote, watu watoke kule waje wamwabudu Mungu hapa. Haleluya. Tunahitaji watu wamwabudu Yesu kwa amani kabisa. Haleluya. Amina. Siwezi kuongelea hayo zaidi kwa sababu ya muda. Nizungumze dakika chache kisha nikuache ukajiandae kwa ajili ya ibada ya pale Phantom. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kama naandika andika, wako wapi wanafunzi wa siri wauchukue mwili wa Yesu? Somo hili ni refu, kama Mungu atatupa kibali tutaliendelea mbele huko, kwa sababu na habari njema za uamsho, kuliamsha kanisa, basi tutajifunza sana ili somo. Wako wapi wanafunzi wa Yesu wa siri ili wauchukue mwili wa Yesu? Kwa haraka Unaweza ukajiuliza kwa nini hili somo, lakini nikwambie kanisa ndiyo mwili wa Yesu, na kanisa likifa linahitaji kufufuka. Anayeweza kulifanya lifufuke halitakufa msalabani, halitafufukia msalabani. Haleluya! Kama kanisa likifa kwenye msalaba, manake linahitaji kushushwa, liwekwe kaburini na kisha lifufuke upya. Ndiyo maana tafsiri ya uamsho. Kwanza tunaposema uamsho, tunazungumza ile nguvu ya Mungu iliyopotea ndani ya kanisa. Na kama nguvu ya Mungu imepotea ndani ya kanisa, maana yake kanisa limekufa. Haleluya! Kama kanisa limekufa, halitaendelea kufa. Unajua, walipomuua Yesu walijua wamemaliza, kumbe ndio baraa. Amen. Kumbe ndo kwanza limeanza, kumbe ndo maajabu yamesambaa. Ili nguvu ya Yesu Kristo ionekane ndani ya kanisa, lazima lifufuke. Amenifurahisha sana yule binti ambaye ameshuhudia hapa, akasema rafiki yake akamwambia, kuna mafuta hapa, chukua mafuta, ukipakaa tu ndoto zote mbaya zimeisha. Nataka niwatangazie hivi, wakati mwingine ndoto hizo sio mbaya. Mungu anapoleta jambo anataka kukuonyesha mazingira uliopo. Amen. Nilikuwa nikifundisha somo la mtu wa vita na nikalikatisha, maana niliona watu hawanielewi. Huwezi kuendelea na topic ambayo haieleweki. Sasa baada ya kuliacha, kuna matukio kadhaa yamepita hapa. Nafikiri mmeelewa mtu wa vita yukoje. Kanisa limeelewa kwamba nahitaji kusimama kama mtu wa vita. Yule dogo anasema kwamba alikuwa akija ananipiga anapotea. We mpigage tu mtu wa vita, siku akajua kwamba wewe ndio unampiga, kitakachofuata. Nilisema kwenye somo langu la mtu wa vita nikasema hivi, ni kwa sababu hatukupokea roho hiyo. Kama tungeruhusiwa, nakwambia kwa tunavyoongea wachawi wangekuwa wameshaisha. Amen. Maana nikiamka naamka nao, nachinja, naua. Kila mchawi alipo tunazika. Unafikiri wangekuwepo? Yesu akiangalia anakuja tu ananinong'oneza, hamkupokea roho ya hivyo. Kisasi niachieni mimi. Sasa tukimwachia yeye, anachofanya anatupa nguvu za kuwashughulikia. Hatutawaua ila cha moto watakipata. Nasikia dogo anasema nilimkung'uta, ila kwenye kumkung'uta na yeye akaamka na maumivu kwamba hii vita hukuna piga, tulikuna piga huku napigwa. Yeremia anaambiwa utashindana nao lakini hawata kushinda, hata wakupiga wakugaragaze, wakuchovye kwenye tope, lakini waambie ushindi kwenu ni marufuku, lazima ushindi nibebe mimi. Vita tulionayo sio kama ya Ukraine na Urusi. Amen. Sio kama ya Ukraine na Urusi. Wengine wanaanza kubeti nani atashinda, Urusi Ukraine. Ah, Ukraine atashinda. Urusi akisikia wamembetia Ukraine kushinda anakazana, mara watu mkeka umechanika, Urusi ameshinda. Sio hiyo, nataka nikwambie hivi, vile vikosi vya zile taasisi za kubeti zile zikitaka kula hasara zianzishe beti kwamba kati ya mlokole na mchawi nani atashinda. Nakwambia mlokole atapewa zitaliwa, maana atarogwa uvimbe, mwisho wa siku ataamka ni mzima. Haleluya! Atarogwa miguu hatembei, lakini mwisho wa siku ataamka anatembea. Ataamka mgongo umepinda, lakini kadri anavyomwita Yesu, kadri anavyomwita Yesu, Shangaa mgongo umenyoka, ameanza kutembea. Waanzisha kubeti kwamba kati ya mlokole na mchawi nani atashinda, waone zitaliwa. Maana vita yetu ushindi uko upande wetu. Yaani wapende wasipende, waje na mabomu, waje na risasi, waje na mapanga, waje na mikuki, waje na mishale au na rungu. Sisi vita ni upande. Yaani hata tukitoka bila silaha, Biblia inasema silaha zetu zina Bwana. Kwa sisi tunaenda huku, Bwana anakuja na silaha nyuma. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya! Usiogope. Ndio maana tunauliza, je, wako wapi wale wanafunzi wa siri wa Yesu Kristo ili wauchukue mwili wa Yesu? Kanisa linawahitaji wanafunzi wa siri. Ndio maana nimekuwa nikilia na wale wasomi waliookoka ni wanafunzi wa siri, wamejificha. Saa imefika ya kubeba mwili wa Yesu. Haleluya! Somee kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 38. Nafikiri tutasoma tu hicho, mengine tutaendelea mbele. Nifunike kabisa. Kadri Mungu atakavyotujalia tutaendelea huko. Nisome Yohana, Injili ya Yohana 19:38 hadi 43. Injili ya Yohana. Nimefurahi kumuona rafiki yangu Faida, barikiwe sana. Nimefurahi kumuona ndugu yangu Ibla na ndugu yangu pale na ndugu zangu wageni wale vijana wawili. Mungu awabariki sana. Karibuni, jisikieni mko nyumbani mwa Mungu. Tuko mbele za Mungu wetu aliyetuumba, kwa msiwe na shaka. Karibuni sana. Injili ya Yohana 19:38 hadi 43.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 38 anasema, hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya,
Ndiyo. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wa Yesu, na Pilato akampa ruhusa.
naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wa Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake.
Basi akaenda akauondoa mwili.
Akaenda Nikodemo naye,
Akaenda Nikodemu naye,
yule aliyemwendea usiku hapo kwanza,
yule ambaye alimwendea Yesu usiku hapo kwanza,
akaleta mchanganyiko wa manemane
akaleta mchanganyiko wa manemane na udi
na udi yapata ratili 100.
yapata lita 100.
Basi wakautoa mwili wake Yesu,
Basi wakautoa mwili wa Yesu,
wakaufunga sanda na kitani pamoja,
wakaufunga sanda ya kitani pamoja, pamoja na yale manukato,
pamoja na yale manukato, kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi
kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi Katika kuzika.
katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa,
Na pale pale aliposulubiwa, palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya
palikuwa na bustani, na ndani ya bustani, mna kaburi jipya, ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake.
ambalo ndani ya kaburi hajawekwa mtu ndani yake.
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi,
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu.
wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu.
Ubarikiwe. Haleluya. Naomba nizungumze kidogo. Palikuwa watu wawili wamezungumzwa hapa, sifa zao nitazisema mbele ya somo. Mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya, mtu wa pili anaitwa Nikodemo. Nataka nikwambie hivi, huwezi kulibeba kanisa kama ni mtu hohehahe. Amen. Ni kwa sababu ya kusalau mwili wa Yesu ndio maana kila mtu anaweza akasema naenda kufungua kanisa, lakini kufungua kanisa sio jambo rahisi.
Kubeba mwili wa Kristo sio jambo rahisi. Biblia inasema wakati ule ule alikuwepo mtu anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Huyu Yusufu anasema alikuwa mwanafunzi wa siri, lakini huyu Yusufu kwa kuwaogopa Wayahudi, nimeshangaa baba anazungumza kwamba kuna miamba, na mimi nikawa nataka kuwasema Wayahudi vile ni wamba. Amen. Wayahudi ni miamba, mpaka Yusufu ambaye ni mkuu kati ya Wayahudi, ni Farisayo limoja likubwa, li mwanasheria, pamoja na hili li Nikodemu ni mwanasheria katikati ya Wayahudi, lakini Wayahudi ni miamba. Mtu mmoja akawa anazungumza, akazungumzia kuhusu chama fulani kinavyotamani kuua chama kingine. Basi akawa anazungumza, mimi nikaweka tu ka komenti kangu mle, nikamwambia baba, hii nchi ni ya wajanja, ila wajanja zaidi tulishaamua kuhamia kwa Yesu. We endelea tu na harakati zako. Kwa sababu wao wako kama panya, waking'ata wanafanyaje? Leo wanasema tutawaua, kesho wanawaletea matisheti mvae. Kesho watawashushia na umeme bei. Vita ikiisha tu watashusha na mafuta bei, kana kwamba wao ndio wameshusha, kumbe vita imeisha. Lakini walio kwenye Yesu hatuna habari. Mafuta yapande yasipande, sisi tuna Yesu. Yaani tutumie madhabahu hii kuhubiria mafuta. Madhabahu ambayo Yesu alikufa kwa ajili ya nafsi za watu, ndiyo tutumie kulilia umeme sisi, halafu tuseme tuna akili. Hivyo watafanya waliofuata elimu, sio sisi tuliofuata Yesu. Kwa sababu ishu ya kulilia umeme na maji, lazima ujue kubalansi uchumi. Yesu hakutufundisha kubalansi uchumi. Yesu ametufundisha kuzikomboa nafsi za watu, hata kama uchumi haujabalansiwa. Yuko wapi mwanafunzi wa siri alichukua kanisa kama mwili wa Yesu Kristo? Yuko wapi? Yusufu wa Arimathaya, mtu mstahiki, mwenye heshima yake miongoni mwa Wayahudi, lakini anawaogopa Wayahudi. Kuchukua mwili wa Yesu sio jambo rahisi. Usifikiri kirahisi rahisi tu unaenda unamkuta Yesu msalabani, unamshusha, oh, amekufa Bwana wangu, mimi nilikuwa nakupenda ingawa umekufa, twende nikakuzike. Wayahudi wakuone. Haleluya. Haleluya. Kuihubiri injili ya Yesu Kristo. Kuna miamba inachungulia, wachawi wanakaa vikao, wanajadili lini tutamuangamiza huyu anayehubiri injili ili injili ife. Na sisi hatuna habari, tunaenda tu kwa Pilato kuomba kibali. Unajua kuna wakati niliwahi kupata shida sana. Kwa nini? Afu nimeelewa jana tu. Uone maajabu ya Mungu. Jana tu ndo nimeelewa. Kwa nini tukitaka kuhubiri injili mpaka tukachukue kibali serikalini? Jana tu ndo nimeelewa, tena usiku. Sina hata wa kumwambia leo nimeelewa. Nikamwambia tu Yesu, leo nimeelewa. Yusufu ni Farisayo, mwanasheria, ana mamlaka katikati ya Wayahudi, lakini anaenda kuchukua kibali kwa Pilato ili auchukue mwili wa nani? Baba, tusihubiri mkutano bila kibali. Hawa Wayahudi ni hatari. Haleluya. Hawa Wayahudi ni hatari. Unawajua Wayahudi wewe?
Wanadini ni hatari, wao ndio wanaiambia serikali wakamateni wakihubiri bila kibali, wakamateni wakisema serikali, wakamateni. Wao wanadini, hawa ndio Wayahudi. Baba ni hatari. Tuiendee serikali itupe kibali ili tuhubiri injili kwa amani, maana hawa Wayahudi ni hatari, ni miamba nao. Haleluya! Sijui mwamba huyu leo tunataka tumpambanishe mwamba na hii miamba. Hey, wamekili wenyewe wakasema mwamba wetu si kama mwamba wao. Mwamba wao waga na waokoa hata pale tunawaua. Yaani tunasema leo wanakufa, lakini cha ajabu asubuhi tunaamka ni wazima. Haleluya, haleluya. Yusufu wa Arimathaya akaenda kwa Pilato akamwambia, tafadhali mheshimiwa. Kuna watu wanapata shida kumuita mtu mheshimiwa. We unapataje shida wakati una mheshimiwa mkubwa? Astahilie heshima mpe nini? Manabii walikuwa wanauawa, lakini bado hawakuvunja sheria, bado hawakumwacha Mungu wao, bado hawakusimamia haki za Mungu wao. Haleluya. Yusufu wa Arimathaya ni mwanafunzi wa siri, ana cheo, ana hela. Wewe ni jamaa lina hela mpaka linanunua kaburi. Wewe unafikiri ile kaburi lilikuwa lina mwenye nalo? Jipya, yani libosi limoja limeshajichimbiaga kaburi pale kwamba hii kaburi nitakujaga kuzikwa nikifa. Sasa li Yusufu likaenda likanunua ile kaburi kwa ajili ya Yesu. Unafikiri ni mtu hohehahe? Ni mtu wa kushika hivi? Nataka nikwambie, Bwana akinyanyua mtu mmoja hapa awe msemaji kwa ajili ya mbingu kwa taifa hili, jifunze sana adabu ili uwe msemaji wa Mungu. Mungu anajua heshima, panapostahili heshima, heshima. Siku moja nabii mmoja alikuwa amebakia kati ya manabii 400, anaitwa Mikaya, na anatembea na Mungu na ameona live maono. Mungu amekaa kikao, wanajadili. Hey, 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 nye Mikaeli, hey, Gabrieli huko Rafaeli, hebu toeni hoja, tufanyeje ili Ahabu akafe vitani pale Ramoth Gileadi? Hebu toeni mawazo. Wazee wakainama pale, wazee 24 wakainama wakakuna vichwa, hawapati njia. Amen. Hawapati jibu. Anawezaje kwenda kuanguka pale vitani? Ana jeshi. Maana kitakachomwangusha ni Mungu kumwacha. Amen. Sio jeshi. Tufanyeje? Wakina Mikaeli walishindwa kupata jibu. Biblia inasema akaja pepo. Unamjua pepo wewe? Niliwaambia unaweza ukawa na vita na wachawi alafu siku moja unafika jehanamu wanakuuliza, vipi mbona nao umekuja huku jamaa wangu, ulifanya nini? Nisikia jamaa mmoja aliulizwa kule jela alipofungwa, ushuhuda wa mtu mmoja alipelekwa jela. Sasa ufika kule alikuwa askari anapiga wafungwa anapeleka jela. Kumbe kule jela wale aliokuwa anawapeleka wako kule, na yeye akatuhumiwa akapelekwa. Fika kule wakamuuliza, si tulijua wewe huwezi kuja huku, vipi tena mbona umekuja? Wakabidi wamshughulikie kwanza kabla hajatoka, maana wanajua huyu hata kawia huku, tumshughulikie. Wakampa kibano cha maana, kaja kufanya nini huku wakati aliamini kwamba sisi ni wakosefu lazima tuletwe huku. Anayechezea upanga atakufa kwa upanga. Kuwa makini. Yusufu wa Arimathaya anajua nikisimama Wayahudi wananisikia, lakini kwa habari ya Yesu hawawezi nielewa. Kama mwenyewe wamemuua na mimi naweza nikafuata. Niliwahi kuambia hapa kipindi kile karibu na maandamano, nikamwambia akili kichwani siongezeke. Usipoongeza kichwani akili utakufa. Kilichofuata kwenye maandamano watu si walikufa? Mimi sikuwa nabii, ila nilisema kwa sababu nilijua mamlaka inatisha kwa namna gani. Amen. Weka Imesema unapokula na mfalme usimwangalie wapi? Yaani wewe unakula umeinama. Paka akwambie mpendwa, inuka basi uniangalie. Ndio unamwangalia. Maana ukimwangalia sana unaweza kushangaa mpambe wa karibu tu anachukua panga anapita na kichwa yako. Unamwangaliaje mfalme hivyo? Haleluya! Yaani umetumbua tu jicho, mfalme anakula, anamega, unaangalia mkono anapomega, anapeleka mdomoni unamwangalia, anamega tena unamwangalia, anapeleka mdomoni. Ah, lipambe linanyanyuka hapa, anasema huyu jamaa anataka apite na mfalme, ngoja tupite na kichwa yake kwanza. Mfalme anauliza vipi? Tunaambia alikuwa anakuangalia sana, samani mkuu. Wanafuta panga, wanachomeka alani mwake, mwili unasogezwa. Mfalme anaendelea kula. Haleluya. Wayahudi walikuwa hatari. Yusufu akawaogopa Wayahudi, akamwendea Pilato, akamwambia Pilato, wewe liwali uheshimiwe. Lakini mwanafunzi wa Yesu anatoa saluti kwenye mamlaka, maana hiyo mamlaka ni nje na mamlaka yake. Amen. Nataka nikwambie hivi, rais akiingia sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi hapa ninavyohubiri hapa, siwezi kuacha kuhubiri. Amen. Wala muwezi kusimama, maana hapa ninamsema mwenye mamlaka zote. Ila tukimaliza ibada tukatoka, au tuko tu tunajadili tumemaliza nini ibada, ghafla katokea wote, kikanuni ya Mungu lazima tusimame, mheshimiwa ameingia. Amen. Lakini kwenye ibada mheshimiwa ni Mungu, lazima na yeye aje atoe heshima kwa huyo Mungu. Kama tukisimama tuna maana kwamba huyu tunayemsema hapa ni mheshimiwa mdogo kwa yule. Elewa madaraka ulionayo. Yaani hata kama nimesimama mkutanoni nje, amekuja RPC, sijui mkuu wa polisi Tanzania, sijui mkuu wa majeshi Tanzania, kwenye mkutano wa halaiki ninahubiri, siwezi kuzuia kuhubiri. Anatakiwa atulie, nimalize kuzisema habari za mfalme wa falme, nimalize kusema habari za mkuu wa majeshi wa mbinguni, nimalize kuzisema habari za mwenye mamlaka yote. Nikimaliza ndipo aeleze shida yake. Haleluya. Huyu bwana akaenda kwa Pilato akamwambia, mkuu, tafadhali nauomba ule mwili. Ameshakufa. Ameshakufa. Kwa hiyo sasa ni maandalio, hairuhusiwi mwili ubaki pale, tafadhali tukaushushe tuupeleke kaburini. Akasema haina shida, na wewe kumbe nenda. Kumbe bwana unajua chabo haiko tu kwenye dhahabu, rafiki yangu Faida. Limzee Nikodemu lilikuwa linapiga chabo, linamlia chabo Yusufu wa Arimathaya, anaenda wapi huyu mzee? Jioni jioni hata huyu. Kumbe lilishaandana manemane na manukato. Wale mnapuliziaga perfume mpo hapa? Mpulize sana. Na mimi nitanunua nyingine nianze kupuliza. Perfume inazuia harufu yangu isitoke. Yaani tukiwa karibu sisikie waga na nukiaje. Amen. Haleluya. Kwa ni vizuri kama Mungu amekujalia unapata kahela, we puliza tu ili watu wasijue waga unanukiaje. Kuna watu wana matatizo wakikalili harufu yako, hata ukipita Father James kule wanasema amepita kule. Haleluya. Maana akifanya huyu ni fulani huyu, hii harufu ni ya fulani. Hayo mambo ya kukaliliana harufu hapana. Na wao wakauchukua. Lijamani lishaandaaga na manukato. Yaani lilipoona tu wanampeleka Yesu msalabani likajua huyu anaenda kufa. Ngoja nikanunue sadaka. Yaani akachukua hela, sijui alitaka ile hela, sijajua, lakini akili yangu sijui ya kijinga. Yaani nijaribu kuwaza kama lijamaa lilikuwa limeandaa hela, labda Yesu anaweza akawa na changizo. Amen. Au kuna msafara fulani Yesu anaenda, kwa lichukue ile hela litume kwamba mtakula njiani. Kama hivi tunavyoenda Mwanza, sasa mtu anakuwa ameandaa hela kwamba hii hapa nitawapa wakati wanaenda wapi? Mwanza. Sasa akashangaa safari hii Yesu haendi Galilaya, Yesu anaenda msalabani. Sasa ikabidi lichukue ile hela linunue manukato kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Na hiyo ilikuwa ni taratibu ya Wayahudi. Amen.
Sio taratibu yetu Wafipa. Amina. Unajua kuna watu wamechukua taratibu za watu wamebeba kama wao. Biblia imejifafanua. Wayunani walikuwa na tabia zao. Kwani Wayunani wa nani? Si ndio sisi Wafipa na Wagogo? Si ndio sisi Wayunani Wasukuma na Wahaya? Si ndio sisi Waha na Wamasai? Si ndio sisi Wayunani, watu wa mataifa? Amen. Sasa linampiga chabo. Lilishatunzaga, si alikuwa anatembea nayo. Yaani kuna vitu nawaza sijamuelewa bado Nikodemo kwamba alikuwa nayo kwenye mkoba sijui. Mililita 100 ya manukato iko humu. Lijamaa linatembea nayo. Likamuona Yusufu wa Arimathaya anaenda kuomba mwili, likavizia, likaingia, likaangalia. Sijui na lenyewe lilikuwa libosi, inawezekana lilituma tu kapelelezi. Si unajua matajiri. Unaweza uko hapa kumbe kuna mtu mmoja miongoni mwetu hapa ni mpelelezi wa rais, wala hatujui. Ni kanuni ya wenye nazo, ni kanuni ya wenye mamlaka. Haleluya. Yaani uko hapo unajidai, unajidai, kumbe miongoni mwetu hapa kuna na mpelelezi wa rais hapa hapa. Sasa unaweza ukashangaa kumbe li Nikodemo nao lilikuwa na kapelelezi kanamfuatilia tu mzee Yusufu wa Arimathaya, linamfuatilia tu. Mara kakaona anaingia kwa Pilato, kutega sikio kakasikia mheshimiwa anaomba mwili wa mheshimiwa mkuu. Amen. Yaani mheshimiwa Yusufu ameenda kwa mheshimiwa Pilato kuomba mwili wa mheshimiwa mkuu Yesu. Mmenielewa hapo? Sasa kaliposikia kakapeleka taarifa, mzee, nimemsikia anaomba mwili, wamemruhusu. Kalete ile manukato tulificha pale. Akatoka. Na yeye ni mwanafunzi, alimwendea Yesu usiku. Tunao wanafunzi wa siri, wapo. Kwa nini wasilibebe kanisa? Wapo. Libebe kanisa kama mwili wa Kristo. Nimesema somo hili ni refu, tutaendelea nalo huko mbele. Lakini tunataka tuwapate wanafunzi wa siri wanaobeba mwili wa Yesu. Kubeba mwili wa Yesu ni kuyafanya mapenzi ya Yesu. Amen. Kufanya yale Yesu ameagiza. Tuone wanafunzi wa Yesu kwenye jeshi la polisi wakiubeba mwili wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu kwa wanasheria wakiubeba mwili wa Yesu. Kama Ikulu kuna mwanafunzi wa Yesu kwa asili, tumuone akiubeba mwili wa Yesu. Kama katikati ya mawaziri kuna mmoja ambaye ni mwanafunzi wa siri wa Yesu Kristo, tumuone akiubeba mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ni kanisa. Kwa matendo mema taifa hili litapona. Kama tutapata mwanafunzi wa siri anayeweza kubeba mwili wa Yesu, Tanzania inaenda kupona, Tanzania inaenda kuwa shwari. Lakini kama wanafunzi wa siri wataendelea kujificha, na kwambia usalama wa Tanzania ni mdogo. Hata wanaharakati wangeongeza bidii, usalama wa Tanzania ni mdogo, kwa sababu Tanzania usalama wake ni kanisa. Usalama wa Tanzania ni mwili wa Kristo. Tuwaone wachungaji ambao wamenyamaza, ambao ni wanafunzi wa Yesu kwa siri, walibebe kanisa. Waachane na mambo ya migogoro ya barabara, waachane na mambo ya kulilia umeme. Unalilia umeme wakati watu wanaenda jehanamu. Mwanafunzi wa Yesu wa siri alibebe kanisa kama mwili wa Yesu. Hapo Tanzania inaenda kuwa salama, Tanzania inaenda kupona. Kama hakuna askofu ambaye ni mwanafunzi wa siri wa Yesu katikati ya dini yake, katikati ya kanisa lake, katikati ya watu wake Wayahudi, hawa wana dini ni Wayahudi. Kama hakuna mwanafunzi wa siri anayeweza kulibeba kanisa, Tanzania usalama wake ni mdogo. Ndio maana unaona watu wanamtaka Mungu, wanamtaka Mungu wa kweli. Wako wapi wanaoweza kumfunua huyu Mungu wa kweli? Ni wale wanaweza kuubeba mwili wa Kristo, wale tu. Ndio maana unaona matapeli wamevuta mawaziri wote wameenda kwao, Maana watu wanamtaka Mungu. Nilisema siku ile, mwanadamu akimkosa Mungu wa kweli anaweza akachukua hata jiwe akaliabudu akaliita Mungu. Usishangae wanakimbilia huko wanakopakwa mafuta. Yaani jamani, wamepakwa mafuta ni waheshimiwa, bado wanaendelea kupakwa na mafuta mengine. Badala wapakwe tu mafuta ya Roho Mtakatifu ili wapate hekima ya kimbingu, wanapakwa mawese yaliyochemshwa kubadilishwa rangi. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu, oh, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu, oh, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu, oh, tuna kuabudu, tunakuabudu, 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 tunanyenyekea, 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 oh, tunanyenyekea. Unaweza ukasema nami maneno haya, unaweza ukasema nami maneno haya. Punguza mziki kidogo. Unaweza ukasema nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisaidie, na mimi Bwana niuchukue ule moyo wa ujasiri aliyokuwa nao Yusufu wa Arimathaya.
ninakuja mbele zako, naomba unisaidie, na mimi Bwana niuchukue ule moyo wa ujasiri aliyokuwa nao Yusufu wa Arimathaya. E Bwana, ili nilichukue na kuubeba mwili wa Yesu ambao ni kanisa lako.
E Bwana, ili nilichukue na kuubeba mwili wa Yesu ambalo ni kanisa lako.
Nisaidie Bwana kulibeba kanisa lako kwa namna yoyote utakayonijalia.
Nisaidie Bwana kulibeba kanisa lako kwa namna yoyote utakayonijalia.
Kwa jina la Yesu, sitaogopa hofu ya Wayahudi, hofu ya wanadini, hofu ya ukoo, hofu ya kimila, hofu ya marafiki.
Kwa jina la Yesu, sitaogopa hofu ya Wayahudi, hofu ya wanadini, hofu ya ukoo, hofu ya kimila, hofu ya marafiki.
E Bwana, nipe ujasiri wa kubeba mwili wako Yesu.
E Bwana, nipe ujasiri wa kubeba mwili wako Yesu.
Kwa jina lako, nisaidie Bwana, nipiganie Bwana, niwezeshe Jehova, katika jina la Yesu.
Kwa jina lako, nisaidie Bwana, niwezeshe Jehova, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sikia maombi haya. Mungu mwema, nakushukuru na kubariki.
Kuinua peke yako ni Mungu. Mkutano huu tangu tumeingia mahali hapa, tukikuabudu tu wewe, tukikusifu tu wewe, tukikuheshimu tu wewe, tukikuinua tu wewe. Tangu tumeingia kwenye malango haya, ni wewe tu umetajwa Bwana, hayupo aliyetajwa mwenye mamlaka kuliko wewe. Wewe tu Bwana ndiwe tumekutaja, hata kama tulitaja jambo lingine, lakini mwisho wa jambo hilo tumekutaja wewe kama mkuu wa wakuu, kama mheshimiwa wa waheshimiwa. Ni wewe Bwana peke yako kwenye maisha yetu, ni wewe. Tunakuinua, tunakutukuza. Pokea sifa, heshima na utukufu ni vyako Kristo. Kama mkutano huu mikononi mwako, gusa watu wako ambao umeendelea kuwaponya, ambao umeendelea kuwaganga, ambao umeendelea kuwainua, ambao umeendelea kuwabariki tangu walipoingia kwenye malango haya. E Bwana, kawabarikie kila jambo kwenye maisha yao likafanikiwe, wanalolikusudia lilo jema likafanikiwe kwa neema na nguvu zako. Nenda kawafanikishe kazini kwao, baraka zako zisipungue kwa kila jambo. Asiye na kazi Bwana, kamjalie kuwa na kazi, kawalinde kazini kwao, kawalinde majumbani mwao, kawalinde juu ya afya zao. Yesu mfalme wa amani, linda pamoja na familia zetu. Pokea sifa na heshima. Sante kwa ajili ya anga la Mwanza, tunaendelea kuliweka mikononi mwako. Linda kanisa la Mwanza, linda kanisa la Meatu, linda kanisa la Kahama na watu wako wote watakaohudhuria kwenye mkutano wa Mwanza. Nenda kawafanikisha Bwana, fanikisha juu ya uchumi, ili kila mmoja Bwana asiwe na udhuru. Nenda katusaidie kwa mkono wa nguvu zako, tutatenda makuu katika jina lako Yesu Kristo. Ninakuomba kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya mchungaji wetu Pastor Isaki, nenda kambarikie, linda familia yake, linda wazee wetu wa kanisa pamoja na wake zao na familia zao. E Bwana, linda kanisa zima, wanawake kwa wanaume, nenda katulinde, linda watumishi wako wote. Pokea sifa na utukufu, e Mungu wa milele, tunakuinua na kutukuza katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.